Jambo popote pale ulipo, karibu ni kujuze tulionayo siku ya leo, ambapo tunaarifiwa kuwa mkurugenzi wa masoko SUMAJKT Luteni Kanali Lucy Batakanwa kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa shirika Brigadier Jenerali Petro Ngata amekabidhi matrekta mapya ya SUMAJKT kwa mteja ambaye ni Sisalana Tanzania Company Limited leo tarehe 2 Julai 2025 kwa ajili ya shughuli za kilimo. Makabidhiano ambayo yamefanyika katika karakana ya kampuni hiyo iliyopo kata ya Ngombezi, wilaya ya Korogwe, jijini Tanga. Akizungumza mara baada ya kukabidhi matrekta hayo, Luteni Kanali Batakanwa ameishukuru kampuni ya Sisalana kwa ununuzi wa vitendea kazi hivyo ambavyo vitaongeza tija katika kilimo na uzalishaji wa nyuzi za mkonge.
Kwa niaba ya SUMAJKT na kwa nafasi yangu kama mkurugenzi wa masoko wa Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa, napenda kumpongeza tena kwa mara nyingine kwa dhati kabisa kampuni ya Sisalana kuwa mteja wetu kwenye kununua matrekta haya. Ni imani kuwa zana hizi zitasaidia kuongeza uzalishaji, kupunguza gharama za uzalishaji na kurahisisha maisha katika kazi zenu za kila siku. Nitoe wito kwa wale wenzetu ambao pia wanahitaji huduma hii ya matrekta, SUMAJKT tupo tayari kwa kuwahudumia katika sekta hii ya kilimo.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Mkonge Tanzania Sadi Kambona amepongeza jitihada za serikali kuiwezesha kampuni hiyo kupata vitendea kazi vipya.
Kampuni mdau wa sekta hii ya mkonge, mdau mkubwa, kampuni ya Sisalana ambayo ni kampuni tanzu ya shirika la mfuko wa hifadhi ya jamii ya taifa NSSF. Kwa leo hii kufanikiwa kukabidhiwa matrekta 8 kutoka kwa kampuni ya SUMAJKT ambayo na yenyewe ni mdau muhimu sana kwenye maendeleo ya kilimo cha mkonge na kilimo kwa ujumla. Pili, napenda nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira mazuri ya kibiashara na uwekezaji kiasi kwamba kampuni sasa zilianza kuwa ndogo. Sasa kufikia hatua hii leo tunaona kampuni inafikia hatua kununua trekta 8 mara moja. Maanake bila kuwa mazingira mazuri ya kiuwekezaji na kibiashara ndani ya nchi isingeweza kufikia hatua hii ya leo.
Naye meneja wa mradi wa matrekta SUMAJKT Meja Benjamin Deogratias amesema chimbuko la mradi wa matrekta lilitokana na jitihada za serikali kuinua sekta ya kilimo, kumwondoa mkulima katika kilimo duni na hatimaye kufikia kilimo cha kibiashara.
SUMAJKT Agri Machinery Project ni mradi unaoendeshwa na SUMAJKT, unajihusisha na uuzaji wa matrekta pamoja na zana za kilimo. Tunayo matrekta ya horsepower, yani kubwa kuanzia horsepower 55 mpaka na kuendelea kadiri mteja anavyohitaji. Matrekta yetu ni mazuri, ni imara. Sisi ndio pekee ambao tunakuwa karibu zaidi na wakulima, tunawajali wakulima wetu, na ni bahati nzuri zaidi ni sehemu ya serikali, ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo tupo committed kwa ajili ya kuhudumia wateja.
Afisa mtendaji mkuu wa Sisalana Tanzania Company Limited Elizabeth Kalambo ameshukuru ushirikiano uliofanywa na SUMAJKT pamoja na kampuni ya Sisalana katika kuwezesha upatikanaji wa matrekta hayo.
Kwenye kuchakata majani ya mkonge kupata nyuzi, tuna viwanda vya usindikaji 8 ambao vipo katika wilaya ya Korogwe. Katika hivi viwanda 8 vya Korogwe vinavyosindika mkonge, ndipo hapa ambapo tunakwenda kuwa na uhitaji mkubwa wa hizi trekta. Trekta sisi ni kifaa ambacho tunakitumia kusafirisha majani, ile brush ikishakuwa imesindikwa kwenda kuanikwa na kuianua kwenda kurudi kiwandani kwa ajili ya uchakataji mwingine, tunatumia matrekta. Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto ya tractors kwa kipindi chochote toka tumeanza kampuni, lakini tunashukuru kwa kupitia pia mwekezaji wetu ambaye ni Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kwa uwekezaji wake ambao umefanya katika kampuni yetu na imetuwezesha sisi tuweze kufanya ununuzi wa haya matrekta. Lakini pia tunashukuru wenzetu wa SUMAJKT kwa kuweza kushirikiana na sisi.
Nipende kuwapongeza sana kampuni ya Sisalana kwa hatua kubwa walioifanya ya kutuletea zana hizi za kilimo katika kuendeleza zao letu la mkonge.
Lakini pamoja na kuwapongeza Sisalana kwa juhudi ambazo wanaendelea kuzichukua, niwapongeze pia kampuni yetu ya uzalishaji mali ya Jeshi la Kujenga Taifa, kampuni ya Suma. Kwa hakika wameonyesha uzalendo wa hali ya juu. Tunaomba muendelee sana tena na juhudi hizi ambazo mnaendelea nazo. Umetuambia hapa mna idara 5. Tunaomba idara zote hizo zikafanye kazi yake vizuri kama mlivyotuonesha leo katika matrekta haya 8 ambayo mmekabidhi kwenye kampuni yetu ya Sisalana Tanzania Limited.
Hili kupata matrekta ya SUMAJKT, tupigie kupitia nambari 0716796124 au 0786 610881. Naam, mtazamaji, kukabidhiwa kwa matrekta haya kutaongeza ufanisi katika sekta ya kilimo hapa jijini Tanga, hususan katika kilimo cha mkonge ambacho kinaendeshwa hapa. Na kwa matrekta mazuri mengine kama haya, karibu katika ofisi zetu za SUMAJKT ambazo maarufu SUMAJKT matrekta pale eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam, uweze kupata matrekta bora ambayo yatadumu kwa muda mrefu na ambayo yanapatikana kwa bei rahisi ambayo ni bei ya Watanzania wote, bei ya kizalendo. Na kubwa zaidi katika hili, ukiuziwa trekta kutoka SUMAJKT basi unapewa na wataalamu kutoka SUMAJKT ambao wanakuelekeza namna ya kuyatumia matrekta haya ili yadumu kwa muda mrefu na kuongeza ufanisi katika sekta ya kilimo. SUMAJKT, home of quality product and service. Basi mimi sina la ziada kutoka hapa katika wilaya ya Korogwe jijini Tanga. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, X, lakini kwenye YouTube ni SUMAJKT TV. Uwe na wakati mwema.